Siwezi kukaa bila wewe. Manake watu wameniandama, nakwambia Ramadhani, ondoka hapo, unakaaje na bwana? Lakini wewe unaweza kukaa bila mimi?
Ah, siwezi.
Shanga sasa leo nimekupikia uji wako wa pilipili manga.
Acha utani.
Chungu cha ngapi leo?
Cha tatu. Hapo tu ninapokupenda mimi.
Ah.
Haya, ngedere kaingia saluni kazi kwake msusi. Haya, we Kitutu. Shogi, unafanya nini hapa?
Sasa nafanya nini mimi si niko kwa mwanaume wangu?
Kwa mwanaume wako kakuoa huyu, unavyosema mwanaume wako kakuoa huyu, sisi tunamjua familia yetu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Salamu ya Mwenyezi Mungu umeitaja tu vizuri. Ila wewe ni mshenzi mshezinyo. Ungekuwa unamjua Mungu vizuri ungekuja kumtolea mali huyu muoe. Mnatinduana tinduana hapa mwezi mtukufu. Wewe hujui kama unataka kumuoa huyu.
Sasa Dapunga, yaani wewe unafika tu kwenye mji wa mtu unaongea nini? Unaongea.
Mnafanya zina, mnafanya uchafu. Yaani nyinyi hamfungi chochote. Hamfungi chochote. Mnajichosha tu, mnashindana njaa. Maandiko hamna kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoandika hivyo. Hakuna maandiko ya hivyo.
Karibu, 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 karibu.
Karibu ya nyosonyo. Umemuoa huyu?
Karibu.
Sijakuja kukaa pala, sijakuja kufanya nini? Nimekuja kumfuata mdogo wangu. Kitutu, kusanya mbaliga zako tuondoke. Hajakuoa huyu.
Sasa dada, wewe unajua mwezi wa Ramadhani muda wa kufuturu umefika, basi subiri nifuturu.
Hiyo futari yenyewe haijalalishwa na Mungu hiyo. Inuka tuende nyumbani. Wewe ufungi chochote, ufungi chochote. Nakwambia unajichosha tu hapo, unashinda njaa. Inuka tuende nyumbani bwana wewe.
Kula, kula. Kula.
Mi bwana dada.
Umemng'ang'aniza kula umemuoa huyu, unamng'ang'aniza kula umemuoa.
Kula. Kapika yeye bwana. Mwache yale, njoo ule.
Shetani uliyejawa nuksi wewe.
Njoo ule.
Hem, tuondoke huku.
Lakini uji una pilipili manga huu.
Una pilipili manga, una pilipili kiswaswa, twende nyumbani. Kusanya mbaliga zako nyumbani, nimekuja kufuata watoto nyumbani.
Uji una sukari.
Wewe twende nyumbani bwana, usinichoshe, usiniharibie siku sasa hivi, usiniharibie somo yangu. Tupabalike kidenye kisoligwa. Mnajichosha tu, mnajifanya mmefunga, mfunge lolote. Yaani wewe ufungi, unashinda njaa. Hakuna kitabu cha Mwenyezi Mungu chochote kilichoandika hivyo. Ona kana mwanaume kakuoa huyu una pilipili manga, pilipili manga ya nyosoni. Hujafunga chochote kuanzia cha kwanza mpaka cha tatu. Yaani mimi umenishangaza mdogo wangu, kwa sababu sisi tumekulia katika mazingira ya dini, mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu. Wewe unafanya mambo ya ovyo kabisa Kitutu. Unakaa na mwanaume hajakuoa mwezi mtukufu. Umenichosha. Yaani wewe genda eka genda genda najo. Umebungua mkichwani kwako Kitutu.
Unajua Dapunga, hata pale nimeondoka kwa heshima yako tu. Kwa hiyo kama tumefika nyumbani mambo ya kunisema sema sipendi.
Asia tu kwa heshima yangu. Pia unamheshimu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi hayo mambo. Hata maandiko yamesema hakuna maandiko ya hivyo. Hakuna. Umebungua wewe kichwani umo wewe.
Na ndio maana nimerudi nyumbani, sasa bado unaona.
Unafunye funye umo. Huwezi kufanya mambo ya kishenzi ya kishenzinyo. Haya, ulivyotulia hapa nyumbani umeharibikiwa kitu gani? Umeharibikiwa kitu gani? Cheki ulivyopendeza, pambe kabisa yani.
Yaani wewe mwezi wa Ramadhani unasema pambe.
Kwani pambe matusi?
Odi, odi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Hapa.
Umekuja mpaka nyumbani, umefuata kitu gani hapa?
Nimeshindwa kuvumilia. Sijui nikute dada, sijui nikute shemeji. Sababu hapa ndo nimekuja hapa kufanya process za kumtolea mahali Kitutu huyo. Sababu kukaa peke yangu siwezi pale.
Ah, unataka kumuoa? Ilo jambo la heri. Jambo la heri hilo. Na Mungu ndo anapenda mambo kama hayo.
Nataka nioe.
Hilo ndo jambo zuri. Yaani hilo jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ninavyokuambia nimejisikia raha, nimefarijika hatari mimi kama dada. Sasa dada kama dada nina masharti yangu hapa ili uweze kumuoa huyu. Bibi harusi naye kichaa. Haeleweki.
Hamna, hamna, hamna.
Nafurahi.
Haya sasa mimi kuna masharti yangu hapa. Huyu namuoa. Ila ukimuoa huyu ndio lumoja. Adios amigo. Maana vijana sasa hivi nyinyi nawajua. Sio muoe kisha Ramadhani tena ndio muache. Ndoa za uji zote sizitaki hapa. Yaani wewe ukimuoa hapa ndio lumoja. Adios amigo. Hujanisikia vizuri? Yaani huyu ukimuoa hapa sio ikisha Ramadhani ndio umrudishe hapa uachane naye. Hapana. Yaani wewe ukimuoa ndio lumoja.
Sasa hapo
Vijana nyinyi nawajua. Sio kamtindio tindio mdogo wangu kamchakaze ukamharibie ukapoteze muda. Hapana, mambo mimi siyataki.
unajua hapo sijaelewa, unajua unachomaanisha, unajua hapo.
Sijui amigo, sijui amigo, sijui amigo, sijakuelewa bado hapo. Nifafanulie vizuri.
Yaani huyu ukimuoa ndo lumoja, hakuna kuachana naye. Sio muoe kwa sababu akupikie uji tu huyu, hapana. Kesa mwana mwezi wa Ramadhani, hayo mambo hapa siyataki.
Yaani nikienda nimeenda.
Mdogo wangu lumoja, adios amigo.
Umoja. Maana yake
Hakuna kumwacha, sio muoe kesa akakupikia uji mwana mwezi mtukufu utake mseleleko, hakuna hapa mambo hayo.
sasa hayo masuala hayo ni masuala ya jeshi hayo. Ukifika kule unasaini pale. Kufa na kupona kwa staili hiyo. Huo ndio utakuwa ni mkataba unanisusia kitutu. Kwa hiyo kwa staili hiyo umenikosa. Sioi.
Juma Damson, au nioi?
Ah, nilikuwepo kabisa hapo. Ah, nilikuwepo.
Ulipokuja alituambia hapa.
Haya, naondoka bwana.
Muone swali yake kama bendera ya mkoloni.
Hamna mke hapo.
Kwenda bwana huko wewe utakamchezea chezea mdogo wangu amchakaze. Ameda shimo dolide.
Sasa vile vigelegele vyote nilivyopiga sasa vipi? Vigelegele vyote.
Kakojoe ulale bwana hapa, wa kuolewa utakuwa wewe. Kakojoe ulale.